Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond ameweza kuelekea pale nchini Kenya na inasemekana kwamba ameweza kukutana na Naseeb Junior na wameweza kuwa pamoja. Ni muda mrefu sana hawajaonana, na wengi walikuwa wanadhani kabisa kwamba Diamond atakuwa amempiga chini moja kwa moja Tanasha Donna Oketch, na wengine wakisema kwamba Tanasha ameachwa solemba. Na kama unavyojua siku za hivi karibuni Tanasha alikuwa na yule Nigeria Omah Lay, na watu wakajua kabisa kwamba tayari Tanasha ashamwacha Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond yeye mwenyewe nadhani hii itakuwa ni pale Paris Ufaransa, ambapo tunajua Tanasha yuko huko Ufaransa na yupo pamoja na mtoto wake. Sasa kuna video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa pamoja na baba yake Diamond Platnumz, na hii naweza kusema kwamba ni video ambayo Tanasha ameweza kuiposti na kuashiria kabisa kwamba wapo pamoja. Sasa NJ kama unavyojua ni mtoto wa kiume wa Diamond kwa Tanasha, ambaye wengi wanamuita Simba mdogo kutokana na anavyofanana na baba yake, na hata familia ya Diamond Platnumz zinazungumzia Mama Dangote, huyu ni mtoto au naweza kusema ni mjukuu wake anayemkubali sana. Ukiachilia mbali na Tiffah, basi huyu ndiye anayefuata kwa sababu inasemekana kwamba ndiye mrithi wa Diamond. Na tunaona wengine walikuwa wanasema kabisa kwamba Diamond pengine amesahau familia yake, hatoi child support, hatoi vitu fulani fulani, lakini kwa hii video inaashiria kabisa kwamba NJ amemiss sana baba yake, na alikuwa anasema kwamba I miss my boy, au sio? Na alikuwa amemiss sana baba yake, na hata Diamond Platnumz naye pia alikuwa amemiss sana mtoto wake, na hii inawezekana kabisa kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kujibu maswali ya wengi ambao walikuwa wanajiuliza inakuwaje kuhusiana na Tanasha, pengine labda wameachana. Sasa wanakwambia siku zote mapenzi ni kikohozi, kuficha uwezi. Na hii inajidhihirisha kabisa kwamba Diamond ameonyesha mapenzi ya dhati kwa Tanasha, kwa sababu ukitizama vizuri ni kwamba ni muda mrefu sana, na hata katika birthday ya NJ tunaona Diamond hakumposti kabisa. Yeah. Kwa hiyo sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba hata Diamond mwenyewe pia ameweza kumposti mtoto wake akiwa anacheza kwa pamoja, na tunaona pia Tanasha Donna Oketch yupo kule Paris akiwa amevaa nguo za product ya Prada. Kama unavyojua kabisa kwamba Paris ni mji, Ufaransa ni nchi ambayo inaongoza kwa mambo ya fashion. Kwa hiyo tunaona kule ameenda kufanya kazi fulani, lakini pia tunaona kuna video nyingine ikimuonyesha Diamond akiwa na mtoto wake wakiwa wanacheza pamoja, na hii inaweza kusema kwamba ni kitu ambacho wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu kubwa sana, hasa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Wakaandika Simba father and son, mashallah. Mwingine akaandika twins now they are together, copyright, au sio? Mwingine akaandika very genius, hapo ndio mwanaume, you the great copycat wa Diamond, looking amazing together, Tanasha well done, mashallah, baba na mwana. Mwingine akaandika NJ Naseeb Junior. Mwingine akaandika kwamba this is the real Diamond child, he looks exactly like him and everyone can see that they have the same face, mouth, teeth, etc. The others with Zari don't look like him like that. I'm happy he is spending time with him. He is priceless and Diamond enjoy him while he is little like this. Akimaanisha kwamba huyu ndio mtoto halisi wa Diamond, anafanana sana kama yeye na kila mtu analiona hilo, na wamekuwa na sura moja, mdomo mmoja, meno, yani meno yanayofanana. Na lakini pia anasema yule mwingine wa Zari hafanani na Diamond kabisa, yani hafanani na Diamond kama hivyo anavyofanana NJ. Akasema ana furaha sana kwamba anatumia muda wake kwa ajili ya mtoto wake.
na yeye mwenyewe pia ana enjoy kumuona mtoto wake tangu alivyokuwa mdogo. Mwingine anasema kwamba Tanasha, tunaomba utuzalie kopi ingine ya Diamond, safari hii tunataka wa kike. Hatari, mashabiki tayari washaweka mabango kwamba wanamtaka mtoto wa kike, wanamtaka daughter kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo hii imekuwa gumzo sana kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba wengi walikuwa wanahisi pengine haitokuja kutokea, lakini sasa Waswahili wanakuambia kwamba wazazi huwa hawachani kwa sababu kitu kinachoonekana sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuonyesha upendo wa dhati kwa mtoto wake. Sasa ukitizama vizuri unaona kabisa kwamba hata Juma Lokole naye pia ameweza kuposti akaandika kwamba Diamond akiwa Kenya na mwanaye Tom Kaka. Unajua jina la Tom Kaka kama ni mfuatiliaji vizuri unakumbuka kabisa kwamba Tom Kaka ni NJ. Sasa akaandika wakati huo huo Tanasha Donna yeye yupo zake Paris kikazi. Huu sasa ndio upendo wa kweli, kuachana si vita. Kwamba kuachana si vita. Kwa maana yake anataka kuweka ile point kwamba tayari walishaachana, kwa hiyo sio vita. Makisema Tanasha, oh yes, this end a mother does not need to be around for the father to see the child. Remember, this is not the first time happening. We co-parent different. Thank you. Hii sio mara ya kwanza, na pia baba kuwa na mtoto wake sio kitu kibaya. Mwingine sema kwamba yes, when you know that you are wanted, the only option is to run away. Kwamba pengine Tanasha yeye ndio option na yeye ni wanted, most wanted. Mwingine sema kwamba walking away when respect is no longer safe on the table is a very good thing. Oh, you don't know that, do you? I respect her for accepting it and walking away. It only means she knows her worth. Thank you for pointing that out to the public. Manake anafahamu value yake, ndio maana akaamua asijionyeshe public. Lakini mwingine anasema months only there I was thinking it was more than that. Some left after years, we took it on top. 6 months she broke the record on all of them. She is not the one who needs that advice. I'm saying this respectfully. Au sio? Kwa hiyo wengine bwana, aliandika kwamba miezi 6 pekee nilichokuwa nakifikiria kilikuwa ni zaidi ya hicho, kwa sababu mwingine aliachwa miaka 2. Sasa Tanasha anazungumzia kwamba miezi 6 tayari aliweza kuonana na Diamond. Kwa hiyo ameweza kuvunja rekodi ya wengine wote, maana yake Diamond pengine anamiss zaidi, alimiss zaidi Tanasha kuliko Zari ambaye ni miaka 2 ndo akaja kukutana na watoto wake. Haya, wewe una maoni gani? Nyosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.